Katika tukio la leo ambayo tuko hapa na ndugu wa marehemu na kuweza kukabidhiano pesa taslimu ambazo zimepatikana katika mkanda wa Eastern Central, ambazo hii ahadi nilitoa kabla marehemu Yasin Abdallah Ustazi hajaweza kutangulia mbele yetu. Awali yote ningependa kushukuru promoter ambaye aliandaa ile pambano la Eastern Central, Pictor Media, na pia ningetoa shukrani zangu nyingi sana kwa mabondia ambao waliweza kushiriki katika pambano hilo na kutoa mkanda wa Eastern Central. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya kukabidhiana pesa kwa ndugu wa marehemu ambazo ni ahadi nilitoa kabla marehemu hajafariki. Hizo pesa taslim ni 150,000 ambazo zimelipwa na Pictor Media ambazo ni sanction fee kwa pambano la mkanda wa East and Central.
Okay, kabla hujakabidhi huo mkanda vipi utaendelea kuchezewa ili kumwenzi Ustazi au ndo labda baada ya pambano hilo basi itakuwa ndo mkanda unaenda kuwekwa nyumbani?
Mkanda utaendelea kupiganiwa na sasa hivi tunazidi kuboresha zaidi. Kuna mkanda mpya ambao tushafanyia oda, naweza nikawaonyesha hapa, ambao ndio utakuwa mkanda mpya wa East and Central. Sijui kama mnaweza kuuona hapa. Huu ndio utakuwa mkanda mpya wa East and Central, utazidi kuboresha zaidi baada ya ule mkanda ambao ulipiganiwa juzi na bonde wetu wa jeshi ambaye anaitwa Kidunda. Kwa hiyo huu ndio utakuwa mkanda mwingine mpya kuboresha zaidi na kumwenzi ndugu yetu Yasin Abdallah Ustazi.
Naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya, ni mdogo wake wa sita marehemu Ustazi Yasini Ustazi. Kwanza tunapongeza sana Bwana Joy Anea kwa kufufua mkanda wa East Africa. Hii imekuwa ni faraja kubwa sana kwa sisi familia ya Yasini Abdalla Mwaipaya, kwa sababu yeye alikuwa ni mpambanaji katika masuala ya ngumi, na mpaka umauti wake unamkuta alikuwa yuko katika pilikapilika za mambo ya ngumi, na mpaka mwisho kabisa kabla hata umauti hujamfikia aliweza kutupa sisi usia sisi ndugu zake kwamba masuala mengine yote ya ngumi ambayo alikuwa anasimamia yeye basi tuyakabidhi kwa Joel Anea ambaye ni mshauri wake mkuu alikuwa Anea. Kwa hiyo kwa kufanya hili tukio hili la leo hili kurudisha ule mkanda ambao tulihisi sisi familia tulihisi kama labda mkanda ule tayari umefutika, lakini kwa Joel Anea kuchezesha mkanda huu umetupa faraja kusema kama nguvu ya marehemu kumbe haijapotea bure, bado inathaminiwa na watu ambao wako hai. Na napenda vile kuwapongeza hata mabondia ambao walijitolea kwa ajili ya kupambana nani katika mkanda wa East Africa hiyo, kwa sababu watakuwa wamemwezi vile vile nani marehemu ambaye alipigania haki zao kutoka katika vipato vya chini kabisa vidogo vya hela mpaka kufika mamilioni ya pesa ambao wanapata kwa kipindi hichi. Kwa hiyo kwa kujitolea kumwezi katika kupambana katika mapambano haya, hii imetupa faraja sisi familia nzima ya Mwaipaya kuona kwamba ndugu yetu bado anakumbukwa.
Mimi nashukuru kwamba at least ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati haukufa, kwa sababu bila kushindaniwa tungesema umekufa. Lakini namshukuru kwamba mimi marehemu Yasin Abdalla kabla hajafariki aliniambia kabisa kwamba bwana, mimi shughuli zote za ubingwa wa East and Central Africa nimemwachia Joe Anea. Akaniomba kwamba chochote alichokuwa anahitaji msaada wangu niutoe, na mimi najitahidi vyovyote kwa uwezo wangu naweza kusaidia nani kwamba ubingwa uendelee kuwa hai. Ni kwamba alianza kama taratibu kwamba ubingwa Afrika Mashariki, ubingwa Afrika Mashariki, akatoa leseni kwa promota mmoja wa Ghana, lakini bado haujawahi kuchezwa, na baadaye akatafuta promota mwingine kutoka Nigeria, walikuwa wanafikiria hata Nigeria ucheze. Alitoa kibali vile vile Misri ucheze ubingwa wa Eastern Central Africa, lakini bahati mbaya dakika mwisho British na Egyptian Boxing Federation ikasema kuna malipo ilikuwa hajapata, kwa hiyo haukufanyika pale. Lakini yeye mwenyewe binafsi alikuwa anajaribu kukuza ubingwa uonekane uwe mkubwa zaidi. Na michezo ya juzi ni kwamba hapo ndio kianzio tu. Kuna mabondia wengi washawahi kucheza ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, akiweko Tony Rashid ambaye sasa ni bingwa abu. Na vile vile nakumbuka yeye mwenyewe alikuwa ameaffiliate ubingwa huu na World Boxing Federation, na Hakuwa imeuzuia kuaffiliate na chombo kingine vile vile, kama alivyosema nani Bwana Joe Anea kwamba vile vile ni vizuri kwa sababu haukuwa na limit. Anaweza kuaffiliate na WBO, anaweza ku WBF, WBC, popote pale mwendelezo wake ndio utakuwa unaleta mafanikio zaidi. Mimi nilikuwa nadhania kwamba hata mabondia wenyewe wanapokuwa wanaongea na mapromota wao wajaribu kuomba mapromota wao kwamba jamani, katika pambano ile na msukumo lazima ile na ubingwa, tunaomba tucheze ubingwa Eastern Central. Kwa hivyo hivi tunaanza kidogo, pengine familia itaona kwamba sanction ni ndogo, lakini kila kitu kina mwanzo.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Cha pili nawashukuru wadau wote na waandishi wa habari, asante TBC. Naweza nikasema Yasin Abdalla Ustazi, ukipenda mwite jini mzee, mwenyewe anajiita jini mzee. Ni mtu ambaye nimefanya naye kazi. Pambano langu la kwanza kabisa naanza kucheza pale ndani ya ukumbi wa Morocco. Nakumbuka ndo pambano langu la kwanza Morocco, ambapo Morocco ya Oysterbay. Nilicheza pambano langu la kwanza sasa naingia kwenye professional. Nilicheza chini ya uongozi wa TPBO chini ya Yasin Abdalla ambaye main card alicheza Francis Miayusho na bondia kutoka Kenya. Kwa hiyo nikacheza mapambano takriban mawili matatu, baadaye nikacheza pambano tena na Suleiman Tolu, nikaja nikacheza pambano na Thomas Mashali ambaye ilikuwa msimamizi ni TPBO ambaye iko chini ya Yasin Abdalla Ustazi, na vile vile nikaja nikacheza pambano la kimataifa dhidi ya Felix Mwamaso kutoka Malawi, nikagombania ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati ambaye mwakilishi kwa hapa Tanzania ndio yeye Yasin Abdalla Ustazi. Kwa hiyo yani kwamba kwa Ustazi Yasin nimefanya naye kazi muda mwingi tu, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mpaka hapa nao mkanda ambaye nilikabidhiwa na mwandishi wa habari kutoka TBC Cheto, ambapo siku ya pambano hilo kulikuwa na maadhimisho nadhani katika waandishi wa habari. Kwa hiyo Cheto ndio alonikabidhi mkanda huo na bado ninao nyumbani.
Na najua mkanda unao nyumbani sasa, na pengine unaonaje kama ukishindaniwa, ukautoa ukashindaniwa kwa ajili ya kumwenzi Yasin Abdalla na pengine ukachangia hela kidogo?
Ya, niko tayari muda wote na mwakilishi Joe Anea ambaye tupo naye kwenye boxing miaka kibao, kama ndugu yangu, kama kaka yangu. Ni vile vile kwa sababu yeye ni mwakilishi, mimi naweza kumuomba tu kwamba pambano langu lolote litakalofuata, kama nitajaribu kupeleka maombi kwa promoter na kwake Joe Anea, kama ikiwezekana ni utetee tena mkanda wangu wa Afrika Mashariki na Kati. Niko tayari.